Alipejeza nzuri ile. Peter Mabunda jaza ndani kule. Peter Mabunda. Peter Mabunda anaitanguliza Majimaji dakika ya 54. Majimaji wanaandika goli, watu wakishukuru kweli kweli,
Katibu wa chama cha soka wote Albert Chale.
mashabiki wa Yanga wakiwa hawajui nini kimetokea.
Ukiangalia vile ambavyo Marcel Bonaventure Kaheza aliipiga pasi ile ya mwisho kwa Peter Mapunda ambaye tangu mwanzo tumekuwa tukimzungumzia hapa. Pascal Kabombe ni mchezaji ambaye ana kasi sana, na unaweza ukaona kwamba Juma Abdul Jafari hakuwa kwenye eneo sahihi kufanya clearance ya mpira ule, na wakati golikipa Yusuf Hassan akienda kukaba nia post.
Yeye pia Chirwa nyanyua jijuku goka kichwa kile, Yanga wanasawazisha dakika ya 79, dakika ya 79. Hoi hoi, shangwe, vifijo, nderemo, bashasha kwenye nyuso zao mashabiki wa Yanga wanasawazisha.
Kimsingi ukiangalia ile cross iliyopigwa, Bernard Dombo Ngoma ametumia vizuri urefu wake mbele ya Tumba Luis Wedi, na ndio ile niliyokuwa nikisema muda wote kwamba anachotakiwa mabeki wa Majimaji ni kuhakikisha wanafanya clearance kwenye kila mpira unaokuja. Hasani Hamisi tangu mpira wa awali alikuwa na uwezo wa kutulia na kuuondoa kwa utaratibu kabisa, lakini hakuwa vizuri, na mwishowe ukamkuta Chirwa ambaye alitulia na kuangalia wenzake wako wapi, akapiga cross ambayo inakwenda kutua kichwani kwa Deodatus.